Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Na leo nawatambulisha bidhaa pendwa kabisa hatari ambayo inarefusha na kujaza nywele kwa haraka. Kikubwa unachotakiwa ni kuchukua ushauri tu kama hivi nitakavyokuelekeza. Unapotumia bidhaa ya Lelloz, cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na mahitaji yafuatayo. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na Lelloz Hair Food. Unatakiwa pia uwe na Lelloz Hair Oil. Unatakiwa uwe na Lelloz Hair Steaming. Unatakiwa pia uwe na Lelloz Hair Shampoo. Na jinsi ya kutumia, kwanza kabisa nywele zako zikiwa chafu hivyo hivyo, chukua steaming ya Lelloz, paka kwenye nywele zako. Baada ya hapo, vaa mfuko wa lambo au kofia shower cap. Osha nywele zako, zikisha kauka, yani zisikauke sana, ziwe mbichi mbichi, unaanza kupaka Lelloz Hair Food kama anavyopaka huyu mtu. Ukizichambua nywele zako, yani zisifungamane, lakini ukishamaliza kuzipaka hiyo Lelloz Hair Food, hakikisha zinaloana kabisa ukiwa unazipaka hiyo Lelloz Hair Food. Na zikishaloana kabisa, unaweza ukazifunga mabutu. Ukishazifunga mabutu, asubuhi utakapoamka zitakuwa zimenyooka, yani zimerefuka vizuri. Paka mafuta yako ya nywele ya Lelloz unaweza ukatumia mafuta ya Lelloz ya mgando au ya maji. Mimi hupenda mafuta ya nywele ya maji. Na asubuhi utakapozifumua nywele zako yale mabutu, utaziona zimejaa, zimerefuka na zimekuwa na muonekano mzuri, yani bomba zaidi. Zitakuwa zimenyoka, zimejaa na kuwa nyeusi vizuri na za kuvutia. Kama utahitaji piga simu namba hiyo utajipatia. Na kuhusu kutuma, tunatuma ndani na nje ya nchi. Unaweza ukapiga kupitia namba hizo kama uko nje ya nchi au pia kama uko Tanzania na ukajipatia mafuta haya pendwa yani.